Akija mtu, maana lazima mle kulikuwa na madalali wa jamaa wa ndani. Lazima kulikuwa na madalali. Kwa hiyo anafika pale anauliza, sasa wewe umekuja kufanya? Anasema bwana, mimi nilifanya hivi. Na anasema hapo lazima upate njiwa watatu na jogoo moja jekundu. Kuna jamaa pale analo jekundu linadoa kwa hapa, mwingine hivi, mwingine hivi, bei yake ni hii. Jamaa anatoa hela, anakusanyiwa mzigo, anachukua, anaingia kwa kuhani na ule mzigo. Kwa hiyo Kristo alipokuja akatibua meza zote. Kwa nini? Ulikuwa ni wizi. Anasema huwezi kugeuza nyumba ya nani? Ya baba iwe nini? Pango la wanyang'anyi. Wala sio wezi tu. Maana tukisema wezi tutakuwa tumewasaidia wanyang'anyi, kwa sababu wezi at least wanakuja usiku kidogo kidogo wananyata. Hawa jamaa wanafika wanachukua mchana mchana. Kweupe wanachukua. Wao wameitwa pango la nini? La wanyang'anyi. Kristo amekuja ili sisi tusikae kwenye mapango ya wanyang'anyi, tuwe na sound mind. Mtoto wa Mungu ukiambiwa chochote ukisikiza unasema hii hamna, hii hamna. Hii sawa. Hii hamna. Alafu vitu vingine vyote unaamua tu wewe mwenyewe. Yaani Kristo amekuja kutupa mamlaka ya kuamua chochote. Hivi mimi sijui bwana, yani. Mimi sijui. Yaani umepewa mamlaka ya kuamua? Yaani unaamua tu mwenyewe. Yaani unaamua kila kitu kusema hichi sawa chukua. Lakini wewe mwenyewe unaweza kuamua hichi sio sawa. Alafu hata kama kikiwa sawa unaweza kusema sio sawa na ikawa pia ni sawa. Alafu kinaweza kawa sio sawa alafu ukasema ni sawa na kikawa sawa. Yaani hebu fikiria hiyo mamlaka umepewa. Hiyo ndio authority, ndio kitu ambacho Kristo ametuletea. Kuna mahala fulani mtu mmoja akawaandikia barua wa Efeso akasema hata kufikia kuwa mtu mkamilifu. Hivi ulishawahi kusikia hicho? Mtu mkamilifu anakuwaje? Mtu mkamilifu anakuwaje? Mtu mkamilifu ni mtu ambaye kila kitu anapanga tu mwenyewe. Anajua kila kitu. Hata kufikia mtu mkamilifu. Alafu akaenda mbali zaidi na kufikia kwenye cheo cha nini? Cha kimo cha nini? Cha utimilifu wa nini? Kwa hiyo maana yake nini? Kristo ametuletea taarifa ili sisi tuwe nini? Tuwe Kristo. Kumekuwa na gumzo kubwa sana huko mtandaoni. Unajiitaje Kristo? Mimi sijajiita Kristo. Wala hawa ndugu hawajajiita Kristo. Ila wamepewa kuitwa Kristo. Kwa naangalia clip moja ikatumwa jamaa fulani kama wale kwenye group za maaskofu. Ametuma nani ya Zumaridi. Unajua nikawa naisikiliza usiku, nilikuwa namsikiliza Zumaridi. Nikasema huyu dada alikuwa na ukweli mwingi mno. Ila alikuwa mchoyo. Alikuwa na ukweli mwingi mno, ila alikuwa mchoyo. Na inawezekana alifanya tu makusudi. Labda pia alikuwa hajui. Yaani kuna ukianza kusikiliza klipu zake kuna wimbo fulani unaanza kuimbwa kwamba Mungu amekuja duniani. Na wangapi wameshasikiliza klipu zake ya mfalme? Inapoanza kuna wimbo unasema kwamba Mungu amekuja duniani, Mungu amekuja duniani, amerudi, Mungu amerudi, Mungu amerudi na vitu kama hivyo. Kile anachokisema ni kweli. Mungu amefanya nini? Amekuja duniani. Na Mungu huyo ambaye amekuja duniani ni nani? Ni wewe. Kwa nini? Kwa sababu Mungu amerudi, anaishi ndani yako. Au haisemi hivyo kwamba Mungu anaishi ndani yako? Ya, ni kweli. Ila sasa yeye amechomeka disi, anasema yeye huyo Mungu amekuja kwake peke yake. That's the only problem. Kumbe amekuja kwa wote, kila mtu amekuja. Anasema nitamwaga roho wangu kwa wote wenye nini? Wenye mwili. Watoto wenu wa kike na wakufanya nini? Wa kiume watafanya nini? Wataona maono na watafanya nini? Watatabiri. Unapataje nguvu ya kuona maono na kutabiri? Kwa sababu ya Mungu aliyo ndani yako, unapata nguvu ya kuona maono na kutabiri.
Unaona maono na kutabiri. Maono hayo unaonaje? Wengi wanafikiri unaona maono vile ukila.